Shabiki wa Simba, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko fresh kabisa?
Nzuri kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tumeamka vizuri kwa furaha.
Tumekutana hapa katika uwanja wa Mkapa, ni asubuhi kabisa mapema. Kipi sana kimekushawishi kufika mapema hii? Tuanzie hapo kwanza kabla hatujaja kwenye tafrani ambazo mnaendelea kuzizua katika mitandao ya kijamii.
Kwanza ninafurahia sana kwa sababu siku nyingi sana nimeimisi dabi ya Kariakoo dhidi ya watani, lakini leo ukionana nimefika mapema. Huwa sisi mashabiki wa Simba tumekuja na jambo letu. Sisi kwetu tunaleta timu kwa asilimia zote, japokuwa maneno mengi ya mtandaoni ya mitaani wanasema kwamba hatuleti timu, ila timu inakuja na tutakuja kupambana. Mashabiki wa Simba wote ambao wapo majumbani na sehemu nyingine waweze kuamini kwamba leo dabi ipo na yeah.
Barua ya mwisho ambayo ilitolewa na uongozi wa Simba ilikuwa ni tarehe 12, na barua ilikuwa inasema kwamba kama Simba hawataitambua mchezo wote wa Kariakoo Derby tofauti na mchezo wa tarehe 15. Baada ya kubadilisha tarehe kwenda tarehe 25 hadi leo hakuna barua wala taarifa yoyote ambayo imetoka kuelekea huu mchezo wa siku ya leo. Hii ina maana gani, Kamshange?
Unajua mimi niseme kwamba changamoto zipo nyingi ambazo zinazotokea katika michezo hii ama hizi timu mbili. Huwa siku zote mimi nasema Simba huwa alikuwa anafahamu kwamba tarehe 15 ndo siku ambayo iliyopangwa, lakini ikawa imekuwa sio tena sintofahamu. Kwa hiyo then kama alivyokaa viongozi bodi ya ligi na wakapanga sawa, sisi kama sisi mashabiki tutatimiza wajibu wetu na timu itaweza kufika.
Kinachowachanganya wengi ni ukimya wa Simba kwenye hili. Hapo jana waandishi wa habari tulikuwepo pale kwenye press conference, lakini Simba pia wakala nyoya, tunasema hivyo. Young Africans walifika pale, Simba hawakuja. Imezua tena sintofahamu. Mchezo kweli wa Kariakoo Derby utakuwepo? Kwanza wewe ulilipokeaje uongozi wako kutokupeleka tunazungumzia kocha pamoja na mchezaji kwenye press conference?
Mimi kama mshabiki kwa uelewa wangu, kwa sababu hizo ni changamoto za kimichezo, naamini wao wenyewe wanajua ni siri gani ambayo kwa nini wameamua hivyo, lakini naamini kwamba mchezo upo na pia wameona kwamba waweze kuwazungusha, yani kuwazungusha watu ili waweze wasijue nini Simba ambacho anakifanya ama kitu gani ambacho Simba anaendelea nacho katika dabi hii ya Kariakoo. Simba huwa amefanya mazoezi chini chini, umeelewa, katika uwanja wa kule Bunju na watu wengi wasijue.
Bunju.
Kwa hiyo Simba mambo yake ni ya chini chini, watu wasifahamu. Yeah.
Mnandi, hebu tuzungumzie hila hapa. Leo asubuhi nimeamka na ujumbe kwenye peji ya Simba ambao unasema kwamba unawashukuru mashabiki wote wa Simba kwa kuwasapoti msimu huu wa 2024 2025 na sio kuwaita mashabiki waje kwenye Kariakoo Derby. Hii ina maana gani huo ujumbe wa kuwashukuru mashabiki na bado kuna mechi iko mbele na ni siku ya leo?
Ni kweli, unajua Simba huwa ana akili sana na viongozi wana akili sana. Huu ni mchezo na ikiwa Yanga yupo nyumbani na anajua kwamba ni mbinu gani aweze kuzifanya, kwa sababu na haya yote ambayo yanafanyika ni kwa sababu ya Young Africa, watani wa jadi. Unaelewa Simba anachokifanya anataka kubana yani mapato ya upande wa wenzetu, kwa sababu wao wapo nyumbani. Ndio maana yeye ameona kwamba aweze kuzungumza hivyo kwamba tutaonana tena kama hivyo, kwamba amaanisha kwamba mchezo ambao uliofanyika toka juzi tarehe ngapi na Kagera. Kwa hiyo amaanisha hivyo, lakini leo timu itafika vizuri na tutashangilia wote.
Kamshange, ukizungumza kwenye hilo jambo, Simba na Yanga wote wanahitaji mashabiki ili kuwapa hamasa zaidi wachezaji. Huu sio mchezo wa kawaida, huu ni fainali. Mshindi anaondoka na ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ukitazama pia Young Africans wana advantage ya sare tu. Uone kama mashabiki wa Simba wasipokuja uwanjani na timu ikaletwa, kuna namna inaenda kuwatoa mchezoni wachezaji wenu.
Hiyo ipo, lakini Jitihada nyingi itafanyika kama nilivyosema awali, timu itakuja na watu tutashiriki kama kawaida.
Hili linaloendelea inaonyesha kwamba hamuutaki mchezo.
Mchezo tunautaka na ndio maana nikasema timu inakuja.
Timu inakuja kwa maneno yako, lakini viashiria vyote ambavyo viko nje. Ahmed Ally leo afisa habari wenu, kuna kitu amekiandika pia, amerudi nyuma kwenye historia na kusema tarehe 25 kulikuwa kuna vita ambayo ilitokea. Anaashiria tarehe 25 ya leo kuna vita tunaenda kuishuhudia.
Yeah.
Ambao ni vita gani?
Unajua mwandishi wa habari, mimi niseme kwamba no yafahamu ni machache sana. Unaweza ukaingia sana ndani alafu mengine sisi wengine ni mashabiki hatuwezi kuyajua zaidi.
Kama shabiki, Simba wasipoleta timu uwanjani na we mapema kabisa tayari umefika hapa, utajisikiaje? Na
Mimi kama mshabiki naamini kwamba leo gemu ipo na ndio maana nimefika hapa na nikavaa vazi langu la kiushabiki. Kwa hiyo na ndio maana nimejiamini, na sio mimi tu, mashabiki wengi wengi wamefika. Hii Simba anaoifanya kwamba timu hakuna, hii ni zugu, yani kama ni kumweka yani mtu asijue chochote kile.
Hauoni kama mashabiki mnakosewa kwenye hili?
Umeelewa?
Kwa sababu kuna mashabiki walitamani kutoka hata mkoani kuja kushuhudia mchezo wa mwisho ambao unaamua ni nani bingwa.
Ya, ni kweli unachokizungumza ndugu mwandishi wa habari, lakini Simba kama Simba kitu alichokifanya tunasema kwamba amefanya hivyo, mashabiki wengi wapo mikoani na wanatamani kufika. Na hiyo yote kwa sababu Yanga yupo nyumbani na pia ameamua kumnyima mapato Yanga katika upande wake wa nyumbani.
Umnyime mapato Yanga, ukose sapoti ya mashabiki, ukose ubingwa.
Amna ubingwa hatuwezi kukosa. Ubingwa Simba anachukua kama kawaida.
Unadhani mna hicho kikosi cha kuweza kuwashinda Young Africans ambao michezo yao miwili ya mwisho yote wameondoka na ushindi wa mabao 5-5? Nyie mchezo wa mwisho dhidi ya Kagera ambao wameshuka daraja, bao moja tu ambao lilihusika kwenu.
Huu ni mchezo na ni mchezo na ni kikosi ambacho kimepangwa na kocha. Nasema kwamba huwa siku zote mpira unadunda. Ni matokeo na tumekubaliana nayo. Kwa hiyo tuangalie maisha mengine.
Ambao leo unadhani Mpanzu yule ambaye mlikuwa mnasema kwamba Young Africans wanamkimbia Elie Mpanzu, leo kuna chochote ambacho anaweza ukifanya kama kweli timu italetwa uwanjani?
Kama ulivyoona mchezo wa nyuma ambao uliochezwa mwisho, nadhani kila mtu ameona baadhi ya wachezaji hawapo, na maana wamepumzishwa ili waweze kufanya mazoezi vizuri na kuja kupambania katika siku hii ya leo ya ligi.
Kuna fununu zinazungumzwa kwamba Simba leo hata kama wataleta timu uwanjani basi watawatumia wale vijana wadogo, sio key players.
Hapana.
Kama itakuwa hivyo, Kamshange, tuambie kama shabiki wa Simba uko tayari kushuhudia chochote kutoka kwa uongozi wako watakachokifanya?
Mimi kama mshabiki ni kawaida kwangu mimi, siwezi kusema nipo tayari au sipo tayari. Mimi nitaangalia jinsi gani mchezo utakavyoendelea na jinsi gani matokeo yetu tutakayoyapata.
Narudia swali la mwisho ambao nilikuuliza, kama timu haitaletwa uwanjani?
Timu italetwa uwanjani. Yeah, italetwa uwanjani kwa sababu Simba wapo tayari kuleta timu.
Asante.
Asante.